Yeah man. Hiyo ni mizuka kutoka kwa Abdukiba bana.
Ah! Raha!
Ameperform.
Wallahi raha!
Yeah. Eh bana. Oya, it's so good bana. Ameperform masingo makali makali ambayo ukiyapiga sehemu yoyote ambapo Abdukiba amejitokeza basi inakuwa so cool. Abdu, hebu kaa bwana hapa.
Hakika.
Tukae.
Tukae sasa tuzungumze. Unajua bana, mazungumzo ni muhimu baada ya habari. No, kwa zamani hiyo.
Ya barabara kabisa hiyo.
Mazungumzo baada ya habari.
Barabara kabisa.
Ali umemwacha wapi sasa hivi?
Ali nimemwacha yuko nyumbani. Hivi anatuangalia nini kina happen nini eh?
Ah? Mzee. Shout to you bana, mtazama sasa hivi bana.
Eh bwana, mimi fikishie ujumbe nyimbo namba 14.
Bila shaka itakuwa ni utu eh?
Nipe raha kidogo zile pale mwishoni mwishoni. Anaambia kule si nimefanya nini nini. Ah, hebu hiyo kidogo. Afu pale kidogo tu kidogo hii kwa niaba ya wana.
Sasa yule si Alikiba bwana.
Kidogo bwana. Kidogo ya CO hii nyimbo.
Abdu, wewe umesainiwa lakini brother.
Kusainiwa na?
Kings Music pale. Una contract?
Na oya oya.
Hivi unajua unaongea na mimi hapa, mimi ndo Kings Music.
Ndio.
Of course.
Oh.
Yeah, nimesainiwa, niko under Kings Music. So kila kitu okay.
Nimekuwa surprised kwenye hii single mpya ambayo umetoa na tunaenda kumaliza nayo show sasa hivi muda sio mrefu. Ni moja ya ngoma kali sana kutokea. Dance ina vibe ya kitofauti, yani mtu ukiwa una mood fulani hivi ambayo ya kinyonge ukisikiliza, oya lazima simu ziite, oya mko wapi?
Na uko na washacheche.
Tuje tukiamshe na nini. But ni sound ambayo watu wengi walikuwa hawategemei kama ingetokea kipindi hiki.
Uko na washacheche ndo balaa.
Yani kwa sababu tunazoea kwamba Abdukiba, Alikiba hamuendeshwagi na upepo wa muziki. Imekuwaje kwenye hii single ya Amapiano?
Sababu ya kuwa vile FNL bila Ali na Abdukiba inakuwa hainogi.
Yeah, sure.
That's why ikaja hainogi. Tumeona nyimbo kibao zimetoka. Yani sisi tumetaka kujaribu, lakini usubutu wetu tumeonekana kwamba tumeweza.
Okay.
Kabisa.
Rotation ilikuwa imekaa kwenye upande wa mapiano, mapiano, mapiano. Kwa nini tusifanye? Ina uwezekano, kwa nini? Tukaweza kufanya, lakini tukajaribu kuweka tofauti kidogo kwamba kila mtu amapiano yangu, amapiano, amapiano. Sisi tumeleta mziki linaitwa magitaa.
Okay. So ama gitaa ni new sound ile.
Oh, magitara kutoka nchi gani huo?
Ni new sound ndugu yake na amapiano.
Amapiano ama gitaa.
Yep.
Okay.
Ukiulizia ama gitaa imetokea wapi? From Kings Music.
Okay. Tofauti ni ipi? Kitaalam sasa hapa tuende.
Tofauti umesikia mule kuna aina mbili za sound. Kuna sound ambayo unaisikia nyimbo inaanza ni amapiano, na kuna sound katikati tumechange rotation ikaja kwenye magitaa.
Okay.
That's why kuna flavor mbili tofauti.
Zikapigwa gita nyingi sana. Okay, lakini amapiano ipo.
Ya nimekwambia magitaa ndugu yake na amapiano boss.
Hiyo ni mpya hiyo kutoka Kings Music hiyo.
Okay, sawa. Ni nani alimshawishi mwenzie kwamba wewe tuje na hii ya magitaa sasa hii?
Kiukweli sisi sasa hivi tuko as team. Wimbo mara nyingi ambao tunajua huu unaenda mtaani, tunajaribu kukaa wote kama hivi tukiwa studio. Kwa kila mtu anakuwa ana share idea, ana share main road, ana share kila ambacho anahisi akiweka kinaweza kikawa kinafaa. Tunasikilizana, after tunapata. So wimbo paka kufikia pale, paka umwafikia nyinyi huku. Na nadhani ni timu nzima imeweza kukaa, mimi, Ali, Tommy, Keituga, producer mwenyewe, Kenny Guitar, ni watu ambao tumetoa idea nyingi paka wimbo kufikisha hapo.
Okay.
So yeah, pia nitoe tano kwa ndugu zangu paka leo kweli hainogi imekuwa hainogi.
Bill, you got some?
Yo man. Bwana mimi natamani nikione hicho kibao kidogo.
Okay. Hivi chupa lipo kweli au lipo ni audio?
Chupa lipo ila kwa sababu mimi nimetoa wimbo kwa kufocus ya kwanza, focus yangu ipo kwenye upande wa kucheza. Yaani ujue popote unapopigwa muziki, wewe unatakiwa la kwanza kucheza. Ukishacheza ndio uje kusikiliza kwamba mimi nasema nini.
Wedea. Ai bana bweka bana ilo inogi
Ndio maana dance video eh?
Yeah, ndio maana kwanza nikatanguliza dance video, lakini official video is coming.
bana huko bana vipi bana?
Tunaisubiri bwana.
Fanya huko bana inogi bana, tufanye mambo yetu bana hapa.
Bwana.
Leo Ijumaa bana.
Hainogi bila mikono juu.
Wewe kitu gani akikunogea Abdukiba?
Eh?
Tuanzie hapo. Kitu gani akikunogei kabisa? Kwa watoto wa kike lakini.
Professional.
Ngoja kwanza jibu.
Ngoja.
Ngoja sasa subiri.
Sepenga.
Ni kitu gani ambacho yani kwako hakinogi hasa kwa watoto wa kike? Yaani unaona hai kabisa hii hainogi.
Kwani wewe huwezi play bana, twende bana.
Jibu kwanza bwana.
Sasa kwa nini kwa watoto wa kike?
Ndio swali ambalo
Kwa nini watoto wa kike?
Ndo raha zetu hizo mzee wangu hizo.
Sasa vipi wa Inogi?
maua yetu yale.
Vipi wa Inogi?
Kama kuna kitu ambacho hakinogeshi.
Hasa kuna vitu ambavyo labda hainogi, yani kwamba bana, yani hainogi yani. Mawigi labda hainogi.
Yaani bila mwanamke kweli hainogi.
Okay.
Yeah.
Hapo sawa.
Na kwa mtoto wa kike yani, oh, mtoto wa kike ni kitu gani ambacho yuko kwa hainogi?
Kwa mtoto wa kike kwa mimi kitu gani kwake?
Hainogi yani kwamba yani hichi ni aisho.
Au umelala na jisnap, umelala ndo hazinogi zenyewe sasa hizo.
Ah, hizo ni shy boss. Ah, yani kwa nataka niseme kwamba hizo after kuna zile dharau, mimi na appreciate and then wewe una disrespect.
Hiyo hainogi.
Hainogi eh.
Oya hainogi babu.
Hivyo.
Kwenye Bongo Flava kitu gani hakinogi sasa hivi?
Kiki.
Kiki eh? Kwamba mtu kadedi, mtu katerminate.
Kiki. Kwa nini kiki? Kiki sio mziki, mziki ndo kiki. Yaani toa kitu kizuri kiwe kiki.
Kiki ya muziki.
Sio tegemee kiki ndio je kufanya.
Oya hainogi babu dea, twenzetu.